Mpendwa, katika jina safi kabisa la Yesu Kristo aliye hai, na kukaribisha kwa moyo mkunjufu na kwa furaha katika jina safi la huyo Bwana wa mabwana aliye hai. Mie wako Ismaili Said, na hii ni channel yako uipendayo ya Ex Imam TV. Kama ilivyo ada na utaratibu, ebu tumwalike Roho wa Mungu, maanake tuombe ndipo tupate kibali cha kuendelea. Uishie mahala pa juu, mfalme wa falme zote, kwa rehema zako, kwa fadhili zako, naomba msamaha. Naponukuu yaliyoandikwa, nitumie kama chombo tu. Naomba utupe ufafanuzi unaofaa kwa kulinganisha andiko na andiko katika somo hili. Je, Uislamu ni dini ya haki? Je, Uislamu ni dini ya haki? Basi naomba unitumie tuangalie vitendo vilivyomo ndani kama vinalingana na kuwa ni dini ya haki. Mtazamaji, yu mikononi mwako, tupe amani, utulivu, ni katika Yesu tumeomba, amen. Ndugu yangu mpendwa, dadangu, popote ulipo, na kusalimu tena katika jina safi la Yesu Kristo aliye hai, na nakukaribisha mara kwa mara tuje ili tuende pamoja, tuiangalie yale ambayo yaliandikwa, tuyaulize yanasema nini, maanake tuviulize vitabu. Ombi langu ni lile lile, ikiwa oja subscribe, tafadhali fanya hivyo ili tuikuze channel hii. Share, like, itakuwa ni bora zaidi. Na vile vile nakushukuruni sana wala ambao hakika hamchoki kusimama na mimi kwa njia hii ama nyingine. Kazi hii usidanganywe na mtu yoyote, kwa sampuli yoyote, iko mikononi mwetu tuifanye. Maanake Mungu katupa mamlaka, uwezo wa kuifanya. Sasa ni sisi tukatae ama tupokee nguvu za Mungu tuifanye. Kichwa cha somo: Je, Uislamu ni dini ya haki? Sawa, aya ipo. Nini maana ya haki? Hebu tulinganishe maandiko, kisha wewe mtazamaji unambie pasipo chuki na kasumba na hasira, kulingana na yale tutakayoyachambua ambayo unayajua. Je, bado Uislamu unabaki kuwa ni dini ya haki ama ni andiko limewekwa, aya imewekwa kuwa ni pazia ya kuzuia watu kuona yale ambayo yamo katika vitabu? Kawaida yangu mimi hunukuu, na si mie tu, lakini nimesema Mkristo nukuu, kisha mtu mwenyewe khiari ya mtu akubali ama akatae, hiyo si kazi ya kwetu. Ndugu zangu kutoka Tanzania, TZ, Bongo, kwa unyenyekevu, yani mimi bila uoga, kwa furaha, yani nimewasukumia mzigo, ombi la mzigo ambao kweli ni mkubwa, lakini mimi naamini na si kwamba nawasifieni, na ndo ukweli na ukweli hili jambo kwa jina la Yesu wa Tanzania. Madamu wewe ni Mtanzania, uko Tanzania kwenyewe kwa sasa hivi, uko nje, hili tangazo linakuhusu. Kwa unyenyekevu naomba vyombo vya kuhubiri. Na tena akisema hivyo na anacheka na furaha, kwa sababu najua mtanunua tu, na si kwamba nasema hivyo ni wapambe pambe. Mimi kuna kitu nimeelewa kutoka TZ, ndio kwa sababu nazungumza na baadhi yenu, mnajua nasema nini. Na ukasema usiniulize mbona sijasema Kenya wapi. Hao pia watakuja kufanya kazi. Kazi ni pana, lakini kwa hivi vyombo naomba Mtanzania toka Bongo, naomba kurudi viwanjani nimtumikie Yesu aliye hai. Sikutaka kutaja pesa, lakini kuna mmoja mtumishi wa Mungu mmoja akatuma message jana ikiwa namalizia, akasema nitaji bei. Ni vizuri kutaja, nitatumia kutaja pesa ya Kenya.
Nitatumia pesa ya Kenya. Jambo la kwanza, vyombo vinajulikana. Vyombo si kitu cha kutaja ukabaini baini. Lakini zile spika ambazo sasa nazihitaji ni nne. Nne. Na hizo spika sasa fuatilia kisha upate majumlisho, upate kujumlisha. Spika moja kwa sasa hivi kiukweli imefika Nkibagaini. Nkibagaini kabisa, kwa sababu pana duka nalifahamu pale Nairobi. Nkibagaini watanifanyia spika moja shilingi 22,000 za Kenya. Huo ndio ukweli. Ukitaka nambari ya pale mie nakupatia. Au kama kule Tanzania mnaweza mkaninunulia vifaa vyote hivyo, mimi nitakuwa radhi kabisa, tena nitafurahi zaidi. Nije nichukue mzigo wangu ama viweke kwenye basi nivipokee. Kwa hivyo itategemea vile mtakavyolinganisha wapi bei nafuu. Hapa spika moja ninayozungumzia ni 22,000, na naomba kwa uwezo wa Mungu aliye hai nipate spika 4. Zitakuwa na sauti nzuri. So unajua mbili mbili, sasa kidogo sauti inakuwa nzuri. Spika 4. Kwa hivyo wote piga hesabu. Spika 2 kwa shilingi elfu, I mean 4 kwa shilingi 22,000 utapata zinakuja kama 40,000 na ngapi? 40 kama na 44, 24, 24, 40 kama na 8 vile, kama sijakosea. Naam. Nimehesabu vizuri. Wewe sije nikahesabu kiuzeuze. Lakini nadhani hesabu umeipata. Maana spika 2 itakuwa shilingi 44 na nyingine 44. Kwa hivyo nafikiri hesabu imeingiliana vizuri. Kisha kuna mixer. Mixer nzuri ni 25,000. Nazungumzia pesa ya Kenya, 25,000 mixer nzuri. Kisha kuna microphone nzuri ambazo zinatakikana ziwe 4. Microphone nzuri zitatoka shilingi elfu kama 22, 22,000 za Kenya. Haya, kuna waya moja nibaki nayo lakini haitoshi. Waya ya nzuri itatoka kama 6,000, waya ya speaker nzuri kabisa. Kisha tu hapo sijaweka amplifier, sijaiweka, lakini si lazima, lakini nzuri, huzuia vyombo kuchomeka. Kisha yani gharama yote mimi nimeipigia hivi vyombo vyote viwe vizuri katika jina la Yesu Kristo. Pesa ya Kenya 200,000, 200,000 za Kenya. Na huu ni mzigo kwa unyenyekevu nimewasukumia wa Tanzania. Yani we kanunue vyombo, naambie Ismaili na kutumia ama njoo ukachukue Tanzania, nitakuja mbio, hata kukopa nauli nitakopa, nitakuja tu. Kwa hivyo nimewaambia kwamba gharama ya vyote kama ulivyoona inakuja 200,000, utapata vyombo vizuri. Tanzania, kakangu, mdogo wangu, ndugu yangu, dadangu, popote ulipo, hili ni ombi kwako. Mtu anasema na asiye kwa Mtanzania, hapo siingilie, mimi nimelenga wa Tanzania na Mungu anajua kwa sababu gani. Asante sana, na kama pia tangazo itakukera niwe radhi, nisamehe. Nambari yangu ni hiyo hiyo naiona hapo. Nambari yangu ni hiyo 0725508108. Ndio ya WhatsApp, ndio ya mawasiliano na ndio ya M-Pesa. Twende kwenye somo sasa. Wapendwa, narudia na kurudia, haijamaana kwamba haijamaanisha najitetea. No. Hatuingilie Uislamu. Tunasoma ya kwao. Tunasoma ya kwao. Sasa ni jukumu wao watuambie hayo mliyosoma hayamo. Bas, short and clear, mtakuwa mmeweza kazi. Si wasimame watuambie, unaona kazi yao ni kuponda Uislamu. Haya, sasa aya tunayonukuu katika vitabu vyenu tuliandika sisi. Sasa somo la leo naomba tuambatane, tunaongozwa na Qur'an sura ya 3 aya yake ya 19. Uislamu ni dini ya haki kama inavyosema, ama ni kifuniko cha kufunika kitu? 3:19 inajulikana sana. Inasema bila shaka dini kwenye bracket, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Na waliopewa kitabu Mayahudi na Manasara hawakuhtilifiana ila baada ya kuwajia elimu Walikhtalifiana kwa sababu ya samahani kidogo, samahani, nirudie kipengele. Na waliopewa kitabu Mayahudi na Manasara hawakuhtalifiana ila baada ya kuwajia elimu. Walikhtalifiana kwa sababu ya uhasidi uliokuwa baina yao. Na anayezikataa aya za Mwenyezi Mungu, mara moja Mwenyezi Mungu atamwadhibu huko akhera, na Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kuhesabu. Ile hiyo aya ambayo kipengele kinachosoma ni kimoja, inna dina indallahi alislam, ndio kipengele kinasoma tu. Sasa mimi nimeisoma yote, ingawa neno haki halimo katika original, lakini kwa sababu kaliweka tulitumie, na hata bila yeye kuliweka hiyo ndo ngoma. Sasa je, haki, neno haki, hata kwa yule ambaye hakwenda shuleni anaelewa nini maana ya haki? Maana ya haki ni kwamba kila kiumbe unakipa haki yake ya kuishi, ya kupumua. Haki kwamba bwana, na haki kufanya jambo fulani, nina haki ya kufanya jambo fulani. La msingi, huyo mtu aliumbwa na Mungu, na Mungu hajatoa sababu ya kwamba hicho anachokifanya adhabu yake ni hii na hii na hii. Hapa patakuwa pagumu kunielewa, kwa sababu baadaye utaniambia wewe Muislamu, Mungu katoa hukumu ya kumuua mtu fulani fulani. Tutafika huko. Ninachomaanisha nini? Haki ni neno ambalo linampa mtu uhuru wa kuchagua na kufanya kile anachoona. Sasa hukumu inabaki kati yake yeye na Mungu. Nikisema hivyo haijamaanisha kwamba huyo mtu akichagua uhuru wa kufanya jambo basi asikosolewe na kuelekezwa. Usivichanganye vitu viwili. Lazima akosolewe, aelekezwe, aonyeshwe. Ila kama ni haki, usizipite haki zake. Kwako si haki, lakini kwake ni haki. Sasa wanasema Uislamu ndio dini ya haki. Sasa tuangalie hii dini ambayo inasemekana ni ya haki. Je, inawapa watu haki zao? Mafundisho yake. Maana dini ina mafundisho yake, inasema nini? Kisha tulinganishe sisi wa Kristo tunaposema kila siku sisi tunamfuata Yesu Kristo, kwa sababu yeye anaposema neno ndivyo alivyo na ndivyo mafundisho yake yalivyo. Si mwingine Muhammad aseme neno kisha mafundisho yende kinyume na kile anachokisema. Umeona tofauti hiyo? Na kama hunielewi, Mungu atakuelemesha. Sasa kawaida ilivyo, hii ni Qur'an tumetoa, inna dina inda Allahi alislam. Zipo aya nyingi, tutarudi humo ndani. Tuiweke kidogo kando. Naomba nivute kitabu hiki ambako ni kama kilivyozoeleka Lulu wal Marjani. Ukurasa wake ndio hapo, nisaidie ndugu zangu, tuende vizuri katika somo hili, maana kulinganisha ukurasa wake wa 680, okay, ukurasa wake 689, 689. Hadithi hii kwa huu ukurasa wa kitabu hiki, ambaye ni hadithi kwa kitabu hiki Al-Lulu wal Marjan, ni hadithi nambari 1179, 1179. Hadithi hii ninaileta kulinganisha mafundisho ya dini tunayoambiwa ni ya haki. Usiwe na haraka.
Katika Sahihi Bukhari hadithi hii utaikuta ama utaipata katika Bukhari, utaipata ni hadithi nambari 369, juzuu ya 5. Ni ndefu na kuomba kwa ajili ya kuthibitisha madai yetu, naomba niisome yote, na wewe ukipata muda isome, kisha tulinganishe aya kwa aya mpaka ndani ya Biblia. Je, Uislamu kwa hayo mafundisho ni dini ya haki? Inampa mtu haki yake? Tunaanza kuisoma hadithi. Hadithi ya Jabir ibn Abdillahi radhiyallahu anhu amesema Mtume wa Allah, naisoma vile alivyo, sallallahu alaihi wasallam amesema, nani atakuwa tayari kumuua Kaab bin Ashraf? Mtume amekaa na maswahaba zake, Mtume aliyekuja na dini ya haki ambayo ni Uislamu, anakana wanawauliza, nani atakuwa tayari kumuua Kaab bin Ashraf? Anawauliza, nani yuko tayari aende akamuue? Kwa sababu Mtume anaendelea kusema, kwa sababu yeye amemuudhi sana Allah na mtume wake. Huyo ninayewambia mwende mkamuue, amemuudhi sana Allah na mtume wake. Hicho kipengele kishikilie. Ina maana yoyote anayemuudhi Allah na Mtume Muhammad, hukumu yake ni kuuawa. Tunazungumzia dini ya haki ya Uislamu. Tuendelee na hadithi. Akasimama Muhammad ibni Maslama akasema, sahaba moja anaitwa Muhammad ibn Maslama akasimama akasema, ewe Mtume wa Allah, je, unapenda nimuue? Akasema Muhammad akajibu, ndiyo, mi napenda muue huyu, napenda muue. Tuendelee na hadithi. Muhammad ibn Maslama yule aliyesimama kumwambia yule ambaye sasa anachukua dhamana ya kwenda kumuua, Muhammad ibn Maslama akamwendea Kaab, yule ambaye anakusudiwa kuuawa. Kumbuka Muhammad anakwenda kumuua Kaab, amepata ruhusa kwa Muhammad na kumwambia. Alipofika kwa yule Kaab ambaye anakwenda kuuliwa, akamwambia, sikiza maneno kwanza aliyotumia huyo sahaba wa Mtume, ametumwa kumuua yule anayemuudhi Allah na mtume wake. Sikiliza maneno aliyoyasema. Amemfikia yule anayekwenda kumuua, na huyo jamaa hana habari anakwenda kuuawa. Sikiliza hadaa ya maneno aliyoyatumia huyo Muhammad. Anasema akamwendea Kaab na kumwambia, niruhusu niseme kitu. Kaab akamjibu, sema. Muuaji anamwambia Kaab, niruhusu wewe Kaab niseme kitu. Kaab akamwambia sema. Muhammad ibn Maslama akamwendea akasema, hakika huyo mtu, yaani Mtume Muhammad, ametutaka sadaka naye ametuchosha, nami nimekujia kukukopa. Akasema, na pia wallahi mtamchoka. Pasikupite, Muhammad anatamka maneno ya hadaa, anakwenda kumua, lakini kwanza anamdanganya, nimekuja mimi kukopa kwako wewe Kaab, kwa sababu Muhammad katuomba sana sadaka, katuchosha. Yule Kaab naye aliposikia akamwambia yule Muhammad muuaji, hajui ni muuaji, akamwambia ni kweli, wallahi mtamchoka huyo, Maanake Muhammad alikuwa anajulikana anaomba sadaka mno, mpaka kaona yule muuaji atumie kile kiegezo ambacho hata huyo anayekwenda kuuliwa anajua kwamba kweli atakaposema Muhammad muuaji, atakapomwambia Kaabu maneno hayo, Muhammad atakubaliana naye, kwa sababu ndivyo ilivyo hiyo tabia. Muhammad alikuwa anaomba sana sadaka. Ndio yule Kaabu bila kujua sema wallahi mtamchoka, maana kaomba sana. Hadithi hiyo tuendelee. Akasema sisi Muhammad, sasa maneno ya hada, akamwambia sisi tumemfuata muuaji, anasema sisi tumemfuata sisi tumemfuata, hatupendi kumuhama mpaka tuone mwisho wake atakuwa nini, utakuwa nini, na tunataka utukopeshe shehena ya ngamia mmoja au wawili. Akasema ndiyo, niwekeeni rahani. Yani wale muuaji anakuambia tumekuja tukopeshe shehena ya ngamia moja au wawili. Yule muuaji akamwambia saa niwekeeni rahani, maanake kitu cha kushikilia kile. Muhammad ibn Maslama na wenzake wakasema unataka nini? Kaabu akasema niwekeeni rahani wake zenu. Kwanza yule aliyekwenda kuuawa naye alishuku, akaona hawa wacha niwape mtihani, mtego, nione kama kweli wamekuja kukopa. Akamwambia niwekeeni nayotaka hiyo rahani yenyewe, rahani niwe wakeza Muhammad. Unataka nini? Ndio yule akamwambia Kaabu, akasema niwekeeni rahani wake zenu. Wakasema wale wauaji, vipi tukuwekee rahani wake zetu na watoto wetu zetu, nawe ndiye mzuri wa Waarabu. Wanamsifia kabla hawajamuoa. We ndio Waarabu, we ni mzuri, tutakuwekeaje bwana wake zetu? Kumbuka maneno ya hada, wampake mafuta ndio wamuoe. Dini ya haki zetu, nawe ndiye mzuri wa Waarabu. Akasema yule aliyekwenda kuuawa, basi niwekeeni rahani watoto wenu. Wakasema vipi tutaweka rahani watoto wetu, na pindi atakapotukanwa mmoja wao isemwe amewekwa rahani kwa shehena ya ngamia moja au wawili? Hii ni aibu kwetu, lakini sisi tutaweka rahani silaha. Tutaweka watoto wetu, wake zetu. Rahani tutakayoweka kwako ni silaha. Endelea kusoma hadithi, taifafanua baadaye, lakini sikupotee hadithi, naomba ikamate vizuri. Samahani. Silaha tutaweka rahani silaha. Akamwahidi atamjia, akamjia usiku akiwa pamoja na Abu Naila, na huyo ni ndugu wa Kaabu wa kunyonya. Hapa naomba pakamate vizuri. Muhammad muuaji, si Muhammad Rasulu muuaji, maana Muhammad anasubiri ujumbe, yeye yuwaka kule. Yo Muhammad njama aliyotumia, nitakuletea rahani, lakini akaja na ndugu wa huyo jamaa. Ina maana huyo ndugu alikuwa amesilimu, ndugu wa jamaa alikuwa amesilimu, kwa hivyo akaja naye. Sasa yule wamekuja akijua ninaletewa nini, silaha, ewe rahani. Tuendelee. Ambaye alikuwa ni ndugu yake wa kunyonya, akawaita kwenye ngome, akamwambia unakwenda wapi muda huu? Oh, samahani kidogo nimeruka kitu muhimu. Naili, na huyo ni ndugu wa Kaabu wa kunyonya. Akawaita kwenye ngome, akawashukia. Mkewe Kaabu akamwambia unakwenda wapi muda huu? Mkewe, wanawake wakati mwingi sana Mungu huwafunulia mambo ambayo sisi hatuwezi kujua. Maskini Kaabu ameona Muhammad amekuja, wamekuja na rahani, Na amekuja na muuaji, amekuja na ndugu yangu wa kunyonya. Mke wake alipomuona yuwashuka, sikiliza maneno ya mke wake, akamwambia unakwenda wapi muda huu? Akasema, anamjibu mkewe, hao ni ndugu zangu Muhammad ibn Maslama na niliye nyonya naye Abu Naila wamekuja. Kumbe ni ndugu zake, tumenyonya pamoja, huyo mwingine tumenyonya na moja, wamekuja. Anajua hawana ubaya. Sikiliza, nasema mke wake Kaabu akasema, nasikia sauti ya mtu ambaye damu inamtoka. Kaabu akasema, hawa ni ndugu zangu Muhammad ibn Maslama ambaye ni mtu karimu, kama ataitwa kwenye mapambano usiku ataenda na Abu Naila ndugu wangu wa kunyonya. Akaendelea kusema, na Muhammad ibn Maslama aliingia pamoja naye watu wawili, akasema kama atakuja mimi nitazishika. Sasa pale mke wake anamwambia mimi nasikia harufu ya damu ya mtu anaongea, maanake nasikia kilio katika nyumba hii, usiwashukie, nasikia kilio. Angalia vile hawa watu si Waislamu, wanataka kuuawa, lakini mke anamwambia usishuke. Mwana anasema bwana hawa ni watu tumekuwa nao, ule ndugu yangu wa kunyonya hawezi. Wakaingia, walipoingia sasa, sikiliza, yeye ana habari, amepuza mkewe. Anasema sasa wakaingia pamoja naye watu wawili, Muhammad akaingia na watu wawili, akasema akawaambia wale watu, kama atakuja Muhammad anawapa huyo Kaabu akija, mimi nitazishika nywele zake na nitazinusa. Mkiniona nimedhibiti kichwa chake, basi mpigeni. Na mara nyingine alisema, kisha nitawanushia nywele zake. Angalia, akija nitamshika nywele zake, kisha ni kama anajifanya kumbusu, kuzinusanusa. Kisha mkiona nimekidhibiti kile kichwa, basi mpigeni upanga. Tumalizie hadithi. Akawateremkia huko amechomoa silaha yake akiwa ananukia manukato, akasema sikupata kunusa manukato mazuri kama ya leo. Ni manukato gani haya? Akasema, mimi nina manukato yaliyo mazuri zaidi ya manukato ya wanawake wa Kiarabu wote na yaliyokamilika zaidi na zaidi. Bin Maslama akamwambia, unanuruhusu ninuse kichwa chako? Akajibu ndiyo. Alipomdhibiti akasema, mchukueni. Basi wakamuua, kisha wakamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwelezea. Na hadithi zingine za alifurahi sana Mtume. Hadithi umeipata, pata kitabu jisomee mwenyewe. Dini ya haki, mafundisho haya ya dini ya haki, wanakwenda kumua kwa hadaa. Mmoja ni ndugu yake wa kunyonya na yule ndugu yake. Mke anamwambia nasikia damu, mwambia hawezi. Anamwambia mimi nitakinusa. Kisha wanajipaka marashi, anashuka na marashi mazuri. Anamwambia hapana, marashi yamenukia vizuri, hebu ni kidogo nibusu kichwa chako. Akamdhibiti, wakampiga upanga. Dini ya haki. Ndugu zangu wa Kristo, narudia, hawa waliokwenda kumuua huyo Kaab hakuwashuku kabisa kabisa, lakini mke naweza kasema ni Mungu anamwambia mwambie mume wako kuna damu hapo. Miskini akapuza. Waliokwenda kumuua ni maswahaba. Nukta tunaichambua. Muhammad anasema nendeni nani atakuwa tayari kwenda kumuua? Maana huyu anafaa kuuawa because anamuudhi Allah na mtume wake. Manake yoyote anayemuudhi Allah Na mtume wake anafaa kuuawa. Hiyo ndio dini ya haki ya Uislamu. Kila kukicha, inna dina inda Allahi lislam. Sasa nataka hapa niweke kitu ambacho nataka kijue. Muislamu yoyote yoyote, sijui nitasema, sijui, lakini nasema yoyote, awe ni ndugu yako, awe mmefanya nini, mnafanya biashara na yeye, na hii si chuki, ni hadithi. Maadamu una chembe chembe za kusema Muhammad si mtume, kumbuka wewe unamuudhi mtume na unamuudhi Allah, hana radhi na wewe. Tumeona waliokwenda kumuua yule bwana Kaab hawakuwa ni watu wa kutoka mbali. Ndugu yako yuko tayari kukuua, dadako yuko tayari kukuua, yuko tayari kukupa sumu. Tukiwambia jameni, tunahubiri kwa ajili ya neema, mnadhani tunawadanganyeni. Tunapowambia simameni na sisi kufanya kazi kabla hatujakatwa vichwa, mnafikiri tunatafuta hela. Nothing. Tunatafuta kuambia ukweli tunaojua kiasi kabla hatujakatwa vichwa. Hii ndio dini haki. Ukimuudhi Muhammad, kumuudhi tu, unakatwa kichwa. Naomba kidogo nilinganishe na Biblia. Wajua tatizo lililopo ni moja kwa hawa jamaa zetu, marafiki zetu. Tunazungumzia Yesu Kristo, Agano Jipya. Wakati tunapozungumzia Yesu, acheni kwenda mbio katika Agano la Kale, tunalifahamu, tunalielewa. Mbona mnakimbilia kujificha kule? Njoni katika Agano Jipya, Injili, habari njema. Tunapozungumza hata Musa, hatujui Musa, hatujui aliyopewa Musa, sijui nini. Mfano, mnapokimbilia huko, nisome Biblia kwanza, wacha niangalie kama kuna aya moja hapa ya Qur'an, kama nitaikumbuka vizuri. Qur'ani sura ya 3. Mungu atanikumbusha, nitaikamata tu, kisha ndio nene katika Biblia. Qur'ani sura ya 3 aya yake ya 50 na ngapi? Kuna kitu hapa naomba tukisome, kama Mungu ataniruhusu nikumbuke aya hiyo. Hii ni ya nini, ya 3? Oh, ni ya 3. Okay. Ya, kuna kitu nataka nikisome. 54, 55. Kuna kitu Mungu ndiye bora. Qurani sura ya 3. Kuna kitu. Qurani sura ya 3 aya yake ya 50 na 5. Lakini kuna ile nayotaka sana. Hapana, 45, sorry. Nafikiri nilikuwa nashindwa. Mbona imenipotea potea hivi? Nilikuwa najua ni sura ya 3. Sura ya 3 aya yake ya 40. Subiri kidogo ni sawa rasula. Wacha nisome aya mbili tatu tafadhali, nimekuchelewesha kidogo lakini kwa nisome 40 na ngapi? 45. Kuhusu Isa wanayemwamini Mola wake, Masha Allah, idha qadha amra, inasema 40, mtamfanya mtume kwa wana wa Israeli kumwambia nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu na kukwambia mtakavyo. Hiyo ni 3:49. Hebu kuna kipengele natafuta, kuna kipengele nakitafuta ambacho kimo ndani.
Tusome 50 tuone. Na nitakuwa msaidizi ya yale na nitakuwa msadikishaye wa yale yaliyokuwa kabla yangu katika Torati, na nimekujia ili kuhalalisheni baadhi ya yale. Ndio hiyo aya 3:50. Kuna kipengele hapa ambacho Waislamu wanakisoma lakini hawakifahamu. Samahani kuchelewesha kwa hapo. Na nitakuwa msadikishaji wa yale yaliyokuwa kabla yangu katika Torati, na nimekuja ili nikuhalalishieni baadhi ya yale mlioharamishiwa, na nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu. Kwa hivyo mcheni Mwenyezi Mungu na mtini. Aya hii utashangaa nimeitoa ya nini? Hivi kuna kipengele katika hiyo aya kwamba Yesu Kristo alikuja kwanza kutimiza yale, yani kutuelezea yaliyo katika Torati. Na kwa sababu watasema Musa, Musa. Kisha kuna kipengele kwamba kuna mizigo fulani, kuna mambo fulani ambayo Kristo, sasa tumchukulie ndio huyo Isa wanayemwamini, kuna mambo ambayo yalikuwa hayafanyiki, yanafanyika katika Torati. Sasa Yesu akaja akayabadilisha. Subiri, si kwamba aliondoa, yani yalikuwa yanafanywa kwa mfumo fulani. Yesu alipokuja yakawa sasa hayatakikane yafanywe kwa mfumo huo. Na lugha hiyo ndio. Yani maanake nimekuja ili kukuhalalishieni yale ambayo mliharamishiwa. Na maanake kwamba kuna vitu vilikuwa katika Agano la Kale, hivyo vitu viko hivyo. Sasa Yesu akaja akavilainisha tukavifahamu vizuri. Sasa Muhammad hii anapokuja yeye anataka kuturudisha, hii ndio point yangu, kuturudisha katika yale ambayo Yesu alikuja kutuelezea kwa ufasaha, tuyafate kwa njia hii. Si kwamba aliyapinga, si kwamba aliyakataa, bali sasa hayafatwe kwa njia hii, yanafuata kwa njia hii. Sasa Muislamu unapomuuliza anakuambia hata Musa alifanya, ndio lengo la kutoa hiyo aya, hata fulani alifanya, ili akurudishe kule ambapo Yesu katupa tafsiri yake. Mfano ndio nende katika Biblia. Nafikiri umenielewa. Sasa sikiliza, Muhammad ametoa ruhusa, anasema mtu auawe. Hiyo ndo lengo la kutoa ile aya ya Qur'an, uelewe inaelekea sehemu gani. Sasa je, Yesu alipokuja anasema nini? Kisha ujue kwamba Muhammad anampinga Yesu, anatupeleka wapi, anaturudisha wapi? Asante sana kama umenifahamu. Kitabu cha Luka sura ya 9 kuanzia aya 54. Luka 9:54 inasema, wanafunzi wake Yakobo na Yohana walipoona hayo, wacha nianzie 51. Ikawa siku za kupaa kwake zilipokuwa karibu kutimia, yeye aliukaza uso wake kwenda Yerusalemu. Akatuma wajumbe kutangulia mbele ya uso wake, wakaenda wakaingia katika kijiji cha Wasamaria ili kumtengenezea mahali. 55. Lakini wenyeji hawakumkaribisha kwa vile alivyoelekeza uso wake kwenda Yerusalemu. 54, amini samini 54, ile ilikuwa 53. Wanafunzi wake Yakobo na Yohana walipoona hayo walisema, Bwana, wataka tuagize moto ushuke kutoka mbinguni uangamize kama Eliya naye alivyofanya? Ndo nimetoa ile aya ya Qur'an. Unaona, wanafunzi wa Yesu wanamwambia, wamekudharau, wamekuudhi mno, hawakukaribishi Bwana wa Bwana. No, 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 iki wamefanya si kitendo sahihi. Bwana, tuagizie moto utoke mbinguni uwafyeke. Tena wananuku kama Eliya. Sasa kutaka kujua kwamba Yesu anatupa tafsiri zaidi nzuri, Hataki turudi kule, maana Mungu anasema tazama, siku zinakuja nitakapofanya agano jipya ambalo si kama lile. Umeelewa my point? Wanafunzi wanasema tuagizie moto. Haya, Yesu anajibuje? Anajibu kama Muhammad, tumsikilize. Akawambia, akawageukia naye, asamani, akawageukia akawakanya, akasema hamjui ni roho ya namna gani mlio nayo. Yesu anawaambia hamjui nyinyi, yani hamjijui hiyo roho ya kuangamiza watu wachomwe, hamjui ni roho aina gani. Hiyo si roho ya Mungu. Kwa nini? Tumalizie 56. Kwa maana mwana wa Adamu, kama vile Yesu alipenda sana kujiita hivyo, mwana wa Adamu hakuja kuziangamiza roho za watu. Mwana wa Adamu ambaye ndiye kweli na uzima na haki, na yani Yesu ndiye njia, kweli na uzima, hakuja kuangamiza roho za watu, bali kitu gani? Bali kuziokoa. Wakaondoka wakaenda mpaka kijiji kingine. Wamenipata? Yesu alishangaa sana kuona wanafunzi wana hiyo roho. Anawaambia no, mwana wa Adamu mimi sikuja kuangamiza ila kuokoa. Muhammad anakuja miaka 600 na after Jesus, anawaambia nani katika nyinyi yuko tayari aende akamuue? Maana anamuudhi Allah na mtume wake. Lakini kiukweli alikuwa anamuudhi Muhammad. Hapo Allah aliwekwa tu. Hiyo ndio dini ya haki. Hivi pia hayo hamyaoni? Hiyo pia ni chuki. Tunachukia Uislamu, tunamkejeli Muhammad, tunakejeli mafundisho yake. Ewe nyinyi watu, hebu mwogopeni Mungu kiasi kabla hamjakuwa na hasira. Andiko la Biblia very clear, mwana wa Adamu Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, mwana wa Mungu aliye hai. Maana pia hili linawatatiza Waislamu. Tunaposema mwana wa Adamu, sema so unaona kumbe si mwana wa Mungu. Akili hii ya utoporo utoporo mlitoa wapi? Sema tusi. Si mwangalieni matamshi na maandiko. Hakuja kuangamiza. Mwenye roho ya kuangamiza si Yesu. Yesu alikuja na mafundisho mazuri ya uzima. Nyinyi mnataka kutulisha katika maneno gani? Ya zamani. Ndo unapokisoma hiki kitabu hiki Ashifa, hiki hapa nimekizungumzia sana hiki Ashifa, kitabu hiki ambacho kimeandikwa kinaitwa Bitaarifu Huquqi Mustafa liliimam almuhaqqiq Alqadhi Iyadh ibn Musa. Kitabu hiki ukisoma ukurasa kwa hiki chapa nilionayo, ukisoma ukurasa wa ngapi? Kuanzia ukurasa wa 100, kina juzuu pia, lakini nakupa ukurasa haraka haraka. Ukisoma ukurasa wa 578, ukurasa wa 578, ukurasa wa 579, ukurasa wa 580, ukurasa wa 581, ukurasa wa 582. Sheria iliyopo na nimezungumzia wakati mwingi, tukumbuka mafundisho ya dini ya haki, mafundisho yaliyomo. Ukisema Muhammad alikuwa mweusi, kusema tu Muhammad alikuwa ni mweusi, umemuudhi na unafaa kuuawa. Hilo fundisho nishawahi kulitoa. Hiyo ndio dini ya haki Waislamu. Haya, kuna wakati nisema, wacha nirudie. Nyinyi mnasema mnakubali kwa imani yenu, kwa mafundisho yenu, Hajar ndo kamza Ismail, na Hajar alikuwa Mwafrika kutoka hapa, na kuna Waislamu wengine wanasema alikuwa Mnubi kutoka hapa Egypt. Sasa kama mtu akisema Muhammad alikuwa mweusi, mnamuua.
Ni dhambi. Mnataka kuniambia Muhammad hakuwa na damu yote ya mtu mweusi? Ina maana mnakataa kwamba Hajiri hakuwa mweusi? Je, weusi ni dhambi? Hivi mtu kusema Muhammad alikuwa ni mweusi kuna dhambi gani? Kitabu hiki hapa, kama anasema urongo, Waislamu semeni wanasema uongo. Hakipo. Hata kuwasema maswahaba wa mtume kwa lugha ambayo si nzuri, inafaa uwawe. Kuwasema wake zake mtume kwa lugha ambayo si nzuri, inafaa uwawe. Hii ndio dini ya haki, ndio mada ya leo, ndio dini ya haki. Hiyo ndio dini ya haki marafiki zetu. Inna dina inda Allahi alislam. Ina make sense? Sawa, sisi hai make sense kwetu, nyinyi ina make sense? Ndo naona kimalizia, nadhani eleweni wa Kristo. Zipo aya sikutaka kuzilinganisha, pengine tutaendelea siku nyingine. Wakati wote unaposikia inna dina inda Allahi alislam, jua ni pazia. Mimi mkinichukia nitasema ukweli, mkinipenda nitasema ukweli. Kwa hivyo ukisikia Muislamu yoyote ananukuu hiyo aya, ni pazia, usione yale yaliyomo. Ndio naona ukigusa vitabu vyao kutaka kuyafunua yaliyomo, wanatangaziwa fatwa, na maana ya fatwa kuuawa. Leo kuna rafiki yangu amenitumia nani fulani kwenye WhatsApp. Mama moja alimkubali Yesu Kristo katika nchi fulani, nafikiri nchi jirani. Mume wake akamfumania akisoma Biblia, alimshughulikia vibaya sana. Ndugu zangu wa Kristo, hatuyafundishe kwa sababu ya chuki. Sasa linganisha hadithi hiyo, hiyo aya na maneno ya Yesu Kristo aliye hai. Anawakataza wanafunzi wasiwe na roho kama hiyo. Ndo Yesu anasema, nikimalizia. Kwa nini simalizie na maneno mazuri? Kwa nini lazima nimalizie? Yohana sura, Yesu anamalizia kitabu cha Yohana. Samahani kidogo. Yohana sura ya 10. Maneno mazuri sana. Yohana sura ya 10 aya yake samahani tena. Tuanze aya 9 nafikiri. Yohana sura ya 10 aya yake ya 9. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Mimi nilikuja, sikuja kuangamiza, sikuja kuua watu wa Mungu. Nilikuja ili wawe nao tele, ili wawe nao tele. Ndio kusema mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humuona mbwa mwitu anakuja, akawacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Yule hukimbia kwa kuwa mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu nawajua, nao walio nawajua, nao walio wangu wananijua mimi. Maneno hayo ni mengi na ni marefu. Watoto wa Mungu, Yesu ndiye mchungaji mwema. Yesu ndiye anaweza akatoa uhai wake kwa ajili yetu. Sio sisi tutoe uhai wake. Sisi kutoa uhai wetu kwa ajili ya Injili, maanake tutapigwa. Na sio kwamba tunapokwenda kuhubiri tunakwenda kutafuta kupigwa. Wala usijaribu kuamrisha mtu kwenda kuua mtu kwa sababu ya Injili. Hiyo si Injili ya Yesu Kristo. Yesu ndiye mchungaji mwema, anaitoa nafsi yake. Lakini katika Qur'ani sura ya 33 aya yake ya 6, Waislamu ndio wanafaa mkinge Muhammad, wazuie hata asiuawe. Sisi Yesu anatoa nafsi yake. Njoo kwa Yesu Kristo aliye hai. Wacha kudanganywa na mazoea.
Wacha kudanganya kwa sababu vitabu vimeandikwa vikapambwa. Ano, wacha kudanganya kwa sababu wenye kueneza dini hii wana sauti, wana vitisho, wana nini. Hivyo vitisho havitakupeleka mbinguni. Usiogope vitisho, piga hatua ya imani, njoo katika zizi la Yesu Kristo ali hai. Baba, katika jina safi la Yesu Kristo nasema ni asante kwa muda huu ambao umenipa. Popote ambapo nimekwenda kinyume, nisamehe, niongoze, ninusuru, nihifadhi. Naomba wahifadhi watoto wako wote. Tunapotafuta kufanya kazi yako, tuguse kwa Roho wako Mtakatifu, tupe umoja, mshikamano. Asante kwa kusikia, asante kwa kujibu. Ni katika Yesu nimeomba, amen. Asante sana, tukutane kwa mchango wote wa kazi ya Mungu. Unataka kuchangia, nambari ndio hiyo. Mungu atubariki siku zote, amen.